Lakini Lusinde kiboko yetu.
Anasema wamekimbia wote hapa. Kweli Lusinde kiboko yao.
Sawa, Mheshimiwa Bulaya. Kwa lililotokea imekuwaje sasa mmetoka wote?
Kwanza kabisa tumetoka kuonyesha hasira yetu jinsi upendeleo wa dhahiri ambavyo unafanywa. Alichosimama Mheshimiwa Mnyika kwa tabia ile ile ambavyo ilikuwa ikifanya kwa wabunge wengine. Kuna mtu anawasha maiki amemuita Mnyika mwizi. Mnyika alichosema, Mheshimiwa Spika, naomba kabla ya huu utaratibu aliyeniita mwizi afute kauli yake kwa mujibu wa kanuni. Nadhani mnaona kuna wengine walipelekwa kwenye kamati ya maadili kwa kuwasha maiki kwa kutukana watu wengine, aidha alitukana au la, na maamuzi yakatolewa. Sasa why inapotoka kwa upande wa CCM inakuwa ngumu maamuzi hayo kufanyika? Sasa nadhani na nyinyi mmeona. Kwa mfano, mbunge anayechangia anasema wabunge wengine wapimwe akili, inawezekana hawana akili,
Vichama.
anaachwa na kwa sababu tu ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa hivyo kwa lililotokea msimamo wenu ni nini mpaka sasa hivi? Ndio mnaenda kujadili kwanza ili mjue.
Msimamo wetu kama kambi tumeamua kutoka kwa sababu hatuwezi kujadili mambo ya msingi. Sisi kazi yetu ni kuishauri serikali, hatuwezi kuishauri serikali vile wanavyotaka wao. Kwenye Wizara ya Ardhi, mbona wabunge wa upinzani walisimama na wakapongeza? Wabunge wa upinzani, alianza Mheshimiwa Mdee, kiongozi wa kambi ya upinzani, na Wizara ya Ardhi ilipita bila kuwa na shida kwa pande zote mbili. Sasa kwa nini wao wanataka kupongezwa tu? Kazi yetu sisi ni kuona pale ambapo mambo hayaendi sawa kwa mujibu wa sheria tunasema, na hili liwe wazi. Watu ambao walikuwa wakipigia kelele swala ya mikataba mibovu ni upinzani bungeni. Sasa kinachofanywa hatusemi kwamba serikali isishughulike na wezi. Hiyo sisi hatukusema. Umeona? Ni jambo ambalo tunalipigania muda mrefu, lakini kitu tunachokisema mikataba mibovu imeingiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na tuliomba mikataba iletwe wapi? Bungeni. Kwa hiyo hicho ni kitu kidogo tu, kikubwa ni mikataba mibovu ambao serikali ya awamu zote wao wenyewe wameingia na wamesababishia Tanzania kuibiwa. Hayo ndio tunayahoji. Hatuwezi kufanya siasa nyepesi kwenye mambo ya msingi yanayohusu taifa letu.
Mheshimiwa, baada ya lililotokea nini mlitarajia pale pale ukumbini?
Sisi tulitarajia kwamba Mheshimiwa Spika na yeye angekuwa mkali kwa kumuonya yule ama aliyotamka kwamba Mnyika mwizi au aliowasha maiki au Lusinde ambaye alikuwa akiendelea kusema kwamba hapa tulisema baadhi ya wabunge wapimwe akili, hapa pawe na kipimo cha madawa ya kulevya, pombe, sijui na mambo bangi na mambo mengine.
Nini mlitarajia?
Wakati wote wakisema watu wa upinzani, spika au anayekalia kiti kile anasema hiyo sio lugha ya kibunge. Sasa wanaposema watu wa CCM anakuwa anaonyesha upendeleo wa dhahiri, na binadamu sisi tumeumbwa na nyongo. Ikitokea unaona hapa naonelewa, yanaweza akatokea maamuzi mengine mabaya zaidi. Bahati nzuri wa Tanzania tuna uvumilivu wa kisiasa, lakini kama ni baadhi ya mabunge sasa hivi watu wamekuwa washapigana ngumi huko ndani. Sasa hatutarajii hayo yatokee, lakini twamuomba spika na yoyote anayekalia kiti kile. Kama siku alipokufa Dr. Eli Nacha akazungumza mchungaji hapa na viongozi wa kidini kwamba tunapofanya kazi za bunge tunafanya kazi za kimungu, hususan katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani. Spika hivi haoni kama ile aliyofanya sio haki? Asalamu alaikum. Raha tele tabu ya nini hiyo? Kule Zanzibar hiyo, kule Zanzibar tunaita raha tele tabu ya nini?
Au hiyo hiyo. Poa poa. Una kadi hapo? Eh, basi pigie.
Yaani mtu ashindwe kusema kuwaje, si ametukana pale kwa nini asiseme? Sasa ndio huo udikteta tunaosema, udikteta uchwala, ujinga kabisa. Katukana kwa nini asiulizanie hoja yake?
Tuweze kuwa na spika ambaye anakuwa anapenda upande mmoja.
Mpumbavu kabisa. Wanawaoneni na mwisho wa siku ardhi hii itakuja kusema.
Mbavu.
Yaani nyinyi leo mnasema namna hiyo, lakini Watanzania wanawaona. Dini gani walitoa dini gani kiasi gani?
Dhambi kubwa mbele za Dhambi kubwa mbele za Mungu.
Pumbavu tu, ujinga kumtoa yeye aligoma kutoka pale.
Yale hayo hayo kila siku amchoke, hamuoni aibu.
Ndio hiyo tunasema double standard.
Kila ukiambiwa mwizi unakubali.
Mnyika ametukana, ushindaje kulalamika?
Bunge gani?
Mtu anaomba mwongozo wa jambo lako lolote.